Wahenga wanakuambia mwenye nacho anaongezewa wakati wote. Basi timu ya taifa ya Tanzania inatumia vipaji vyake kuhakikisha wale wachezaji wa ndani wanaisaidia kuweza kufuzu katika michuano ya CHAN na mambo yakawa bulbul. Basi bwana, mwalimu wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen ameomba mchezo wa kirafiki dhidi ya South Sudan, kwa maana Sudani Kusini, uweze kucheza asubuhi ya leo hapa katika uwanja wa JK Park, yani Jakaya Kikwete Park, ama jina maarufu ni Kidongo Chekundu, kama sio Sunderland ambavyo wengi wamefahamu jina hilo. Basi nasi Mpenja TV tumefika hapa kuweza kujuza kwenye kile ambacho kinaendelea katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Sudani Kusini. Kabla hapo ni kujuze kwamba sisi tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania, pamoja na Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania, wafalme wa bahari hao. Kadhalika pia tunadhaminiwa na Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi, vifaa maradufu kabisa, vifaa vyenye uhakika. Twende tukamsikilize mwalimu wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen anazungumza nini mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu ulioisha kwa kufungana goli 1-1, huku goli la timu ya taifa ya Tanzania likifungwa na Reliants Lusajo ambaye alikuwa nahodha wa mchezo wa leo. Mwalimu Kim Poulsen huyu hapa. Coach, it is the first friend match against South Sudan. Tell us your comment about the performance of your players of the first team in the first half and the second team in the second half.
First of all, it was good for us to get the opportunity to play an international friendly match against South Sudan, because when you do training, you see something, but when you play the match, you see more. And so it was good to have this game, and we was having all player in action. So we switched it with two team, one team for the first half and another team for second half. I think in general, we play a little bit slow. And why do we play a little bit slow? Because we are making many small mistakes, first touch when we have to pass. Why do we do this mistake? This is quite normal when you come back after a holiday for 3-4 weeks. It takes a little bit of time to get the right touch again, and that was good for the player to experience that, yes, we have been training hard, so they might even be a little bit tired, some of them after the break. But all in all, it gave us some answers, and I think for me it gave some answers that we have to work on our attacking part, because there have to be some, we can coordinate the movement among the players better, and that's what we will use the next couple of days, focus on the attacking part. We saw the first half, we didn't score any goals. I think we gave a quite soft goal away, I have to say that. For second half, it was more or less a one-way traffic, and we managed to score one goal. We had several other chances. But for me, there was, of course, we want to win, but the most important today was the performance of players, to see all players in action. So it have been a very, very good game for us. It gives us a good number of answers on our questions. And as I mentioned, we are now using the next couple of days more on the attacking organization and principle, so we can get a better flow. And I'm also sure that in the next couple of days, the players, the more they train, they will get the touch. So then they will be able to play a little bit faster, and that will help us a lot on the attacking part.
Coach, you're talking about attacking part. What more did you observe on this game? Are you satisfied with the performance, with the results today?
For me, the performance, I'm happy to see all players in action, and I think that, as always, some player they really took the chances. Some player, they look like a little bit rusty after the holiday, so they have to sharpen up. I think we saw a shot that even went out of the stadium today.
Of Feitoto.
So, but this is normal after a break. So I'm quite confident that we are in the right direction, and it was a good day for us to have this training match.
So you need more international friendly match, or this one is not for you?
I will always like to play more, but we are playing on Saturday, so we can't put any more games in. And then we have 1 week next week before we are playing the second game, and then we will see if it's possible to play one international friendly there. But now we are focusing fully on the first match against Somalia on Saturday. That's where our focus is from now on.
Yes, hayo ni maneno ya mwalimu Kim Poulsen akimaanisha kwamba matokeo hayakuwa kitu ambacho alikuwa anakitamani kukiangalia zaidi, ilikuwa ni ile performance ya wachezaji ambao wamecheza siku ya leo. Amefurahi kikosi cha kwanza kilichocheza kipindi cha kwanza kimekuwa kimecheza vizuri, kimekuwa bora, lakini hata kikosi kilichocheza wakati wa pili ama kipindi cha pili kimeonyesha performance nzuri. Mwalimu pia amezungumza kuhusiana na nafasi ambazo wamezitengeneza. Kuna nafasi moja hapa ilipigwa na Feisal Salum ikaruka juu, amaanisha kwamba wachezaji waliotoka holiday bado mambo hayajakaa sawa na ana imani kwamba mambo yatakaa sawa. Mwalimu pia amezungumza kuhusiana na mchezo unaofuata dhidi ya Somalia, anatamani kufanya vizuri. Basi nikukaribishe uweze kumsikiliza pia golikipa wa Tanzania Aishi Salum Manula, naye ni huyu hapa anazungumza mara baada ya mchezo huu kutamatika.
Nadhani ulikuwa mchezo mzuri, mchezo ambao mwalimu ameona nini tumefanya, lakini pia kama tulivyoanza mazoezi, kama nilivyosema mara ya mwisho, tulikuwa tumetoka holidays, tumerudi na tumekutana na kempu ya timu ya taifa. Kwa hiyo pia kupata mchezo huu umekuwa ni mchezo mzuri na ni wakati sahihi wa sisi kupata mechi nzuri kama hii tuliocheza leo. Nadhani kama mlikuwa uwanjani hapa mmekuwa mashuhuda wazuri kama mechi ilikuwa mechi nzuri sana. Kwa hiyo mwalimu ameona wapi pa kurekebisha, wapi pa kuanzia ili kuelekea mchezo wetu dhidi ya Somalia. Kwa hiyo ilikuwa ni kipimo kizuri, na kama mchezaji, kila mchezaji kapata dakika 45 45 za kucheza, nadhani pia imekuwa jambo zuri kwetu.
Matokeo ya mchezo wa leo na performance ya mchezo wa leo, kwa kuwa wachezaji wa timu ya taifa hutoka sehemu tofauti tofauti, mmekutana na mmecheza, hii inakupa nguvu yoyote kuangalia mchezo dhidi ya Somalia?
Yeah, leo kwetu ilikuwa matokeo ilikuwa sio jambo la msingi zaidi. Kitu kikubwa ilikuwa mwalimu kuona wachezaji tuko kwenye level gani. Kuona kile ambacho amekifundisha namna gani tumeweza kukishika. Hicho ndio ilikuwa kikubwa. Kwa hiyo matokeo ilikuwa ni jambo la mwisho zaidi kuelekea mchezo wa leo. Lakini pia tumecheza vizuri, watu wamejitolea, na kama nilivyosema kipindi cha nyuma kwamba mchezo huu pia umekuwa mzuri kwetu sababu kila mtu anataka kuonyesha ili apate nafasi ya kucheza dhidi ya Somalia. Kwa hiyo imekuwa ni kipimo kizuri, imekuwa mechi nzuri. Nadhani mwalimu amepata mwanga wapi pa kuanzia na wapi pa kuongezea au wapi pa kupunguza.
Kwa namna ambavyo mnakaa kambini, kwa namna ambavyo unaona wachezaji wenzako, matumaini yako wapi kwa ajili ya kufuzu CHAN?
Yes, matumaini ni makubwa. Ukiangalia tuna wachezaji wazuri, wachezaji ni vipaji. Kwa hiyo matumaini ya sisi kufanya vizuri ni makubwa zaidi kuliko kutokufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kufanya mazoezi vizuri ili tusipate majeraha, maana pia muda mwingine watu wanaweza mkajiandaa vizuri, lakini kwa bahati mbaya baadhi ya wachezaji wakapata majeraha. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufanya mazoezi vizuri bila kupata majeraha.
Yes, hivyo ndivyo ilivyokuwa hapa katika uwanja wa JK Park. Lakini kabla sija gana na wewe nikujuze kwamba tunayo habari njema kutoka kwa Robi Sports, ya mabingwa kuuza viatu vikali kabisa, wanapatikana pale Big Bonsheli. Kadhalika wanadhaminiwa na Vunja Bei. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Pia tunadhaminiwa na Jeff Trucks and Equipment Limited, mabingwa wa kuuza malori aina FAW na mitambo mepesi aina ya XMG. Acha kulalamika wewe, dirisha lako ni la drill. Tafuta dirisha zuri kabisa la UPVC ama PVC and glass. Madirisha aluminium yanapatikana kutoka sehemu moja tu, ni Ndambo UPVC, Ndambo PVC and Glass, sehemu pekee ambapo itakufanya usiwe mtu wa kulalamika wala kuchunguliwa ukiwa ndani kwako. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka Konta, mwenzangu ni Gervas John kutokea hapa uwanja wa Sunderland JK Park. Sina lingine la ziada, sina lingine la kutoa kwako wewe zaidi ya kukuambia subscribe channel yetu ya Mpenja TV, comment, like, share pia. Njoo katika michuano hii, njoo katika kuisupport timu ya taifa ya Tanzania inayocheza dhidi ya Somalia weekend hii.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa.
Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Ah, utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.